Taasisi ya kujitolea na kusaidia watoto yatima na watu wasiojiweza Muzdalif imetoa michango mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wa kidato cha sita waliopo kambi pamoja na watu waliopata maafa. Akikabidhi mchele, sabuni na blanketi kwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud, katibu mkuu wa taasisi ya Muzdalif amesema kuwa lengo la kutoa msaada huo kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuzidi kupata thawabu, lakini pia kumuunga mkono mkuu wa mkoa.
Tumeleta msaada wa chakula pamoja sabuni pamoja na mablanket kwa ajili ya kuwasaidia watu katika mkoa wa Mjini Magharibi, lakini pia tumeleta vyakula kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi ambao katika kambi, kwa sababu tunaona mkuu wa mkoa alianzisha utaratibu wa kuweka makambi katika shule za serikali ili kuweza kusaidia wanafunzi waweze kufanya mtihani wao wa form 4 na form 2 na form 6 vizuri. Kwa hiyo tukahisi na sisi ni bora tuje tumuunge mkono. Unajua, unapotoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unapata mara mbili zaidi. Kwa hiyo na sisi tukahisi ni bora tutoe ili tupate thawabu mara mbili zaidi. Sasa ufahamu, Muzdalifa ina mayatima zaidi ya 2000 ambayo imewasajili na ambao wanapata msaada kila baada ya miezi mitatu au miezi sita. Na pia tuna mayatima ambao hawana sponsorship zaidi ya 500. Kwa hiyo inapofika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na wao wana fungu lao. Wacha hawa ambao wamesajiliwa, hawa ambao wamesajiliwa lakini hawana ufadhili pia wana fungu lao. Mfano baada ya wiki moja tutakuwa tuna utaratibu wa kuwaita wale ambao hawana ufadhili nao pia kuwapa sadaka.
Baada ya kupokea vitu hivyo, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amesema kuwa anawaomba wafadhili wengine kujitokeza kuweza kusaidia jamii hususan katika kipindi hiki.
Msaada huu uliotolewa unagusa vijana 1600 walioko skuli hivi sasa. Ni fadhila za kiasi gani hizo? Ni kubwa sana. Msaada huu uliotolewa utakwenda kugusa wananchi watakaokutwa na maafa katika mkoa wetu. Ni tija na fadhila kubwa sana. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tuige mfano wa Muzdalifa kwa asasi nyingine za kiraia.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa amekabidhi vitu hivyo kwa mwenyekiti wa kamati ya elimu ambaye pia ni katibu tawala wilaya ya Mjini Juma Abdalla Hamid.
Gawiwe kwa wilaya zetu zote tatu. Kila wilaya iweze kupata mablanket kwa ajili ya kamati za maafa. Sawa.
Mwenyekiti amesema anaahidi kuwa vitu hivyo vitafika sehemu husika kama vilivyokusudiwa.
Mimi nikiwa mwenyekiti kwa niaba ya kamati yangu, kwanza tunatoa shukrani kwa wote hao, lakini naomba niwaahidi kwamba vitu hivi vitagaiwa leo na kesho, na hasa kwa sababu hii tende imekusudiwa kwa iftari ya Ramadhani, vijana hao waliokusudiwa watapata hivi vifaa. Lakini pia mheshimiwa, nikiri kupokea haya mablanketi kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa huu, na kama ulivyoagiza tutayachukua na tutafanya hivyo kwa kuyagawa kwa wilaya zetu zote, kwa sababu kama ulivyosema tayari mvua ya jana imeanza kidogo kuleta athari.